Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na GIGYMONEY. Tupo na Zari the Boss Lady, tajiri kama tajiri, pamoja na GIGYMONEY, Gigi Makelele, Gigi Mayowe, Gigi Ma Insta Live, Gigi Manini, Gigi ambaye ukimzingua dakika moja anaingia Insta Live anakuchamba. Ni mtu ambaye ukimzingua hakuogopi wewe ni nani, umefanya nini, unakulaga wapi, unaongozwa na nani, unaishi na nani, anaingia live anakuchamba. Sasa kuna DM moja hapa ambayo mwanadada GIGYMONEY aliwahi kutumiwa, ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi huu, mwezi wa 3 2023. Zari the Boss Lady aliweza kumDM akamtumia mwanadada GIGYMONEY na akamsifia kwamba siku hizi bana Gigi ameshabadilika. Yaani GIGYMONEY wa leo ni tofauti na yule ambaye Zari anamfahamu kipindi kile ambacho alikuwa ana mimba ya Tiffah. Yaani Gigi wa leo kabadilika sana. Kwa hiyo inaonekana watu kama kina GIGYMONEY, kina Zari the Boss Lady wanafahamiana kitambo sana, kwa sababu GIGYMONEY alikwenda kwa Diamond kwenye shughuli za kina Mondi mara kwa mara, vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaonana. Kwa hiyo nakwambia kipindi kile anamwambia amemchana ukweli kabisa, hajataka kuficha ficha. Licha kuwa tunafahamu GIGYMONEY mtu ambaye ni mkorofi, mshali sana. Lakini hapa unamuona kabisa GIGYMONEY mwenyewe ameweza ku appreciate, ameweza kusema kwamba amemshukuru Zari kwa kitu ambacho ameweza kukiandika na akasema kwamba asante sana Zari kwa ukweli ambao umeongea cha ukweli kabisa. Maana hata Gigi mwenyewe anakubali kwamba yes, mimi kipindi kile ambacho wewe ulikuwa kwa Diamond ulipokuwa na mimba ya Tiffah nilikuwa hivyo. Zari ameweza kusema kwamba sasa hivi kiukweli, kwa sasa siku hizi unanifanya mpaka na kufikiria kwenye akili yangu. Kipindi kile mimi na mimba ya Tiffah ulikuwa unaonekana mchafu. Ulikuwa unaonekana mchafu. Yaani sijui ulikuwa vile hauogi, sijui ulikaga vipi yani. Ni karibia miaka kadhaa ulikuwa unaonekana image yako ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni yani ulikuwa ni yani in short ulikuwa ni mchafu totally. Umeona? Lakini sasa hivi kidogo umeshaanza kujisafisha, umejisafisha, umekuwa mzuri, image yako na brand yako imekuwa ni safi, unaonekana safi na mzuri kabisa. Sasa hivi you look more responsive and very class. Asivyo unaonekana ni very class, unaonekana ni very responsible, alafu drama pia zimepungua. Before you used to have very cheap dirty ghetto. Kwamba kipindi kile ulikuwa unaishi kwenye vyumba ambavyo ni cheap, mageto ambayo ni cheap alafu ni machafu. Yaani ilikuwa anaonekana kwake ilikuwa hapaeleweki. Anasema alafu drama zenyewe zilikuwa za kijinga kijinga ambazo hazina hata maana yote. Anasema now it look like you choose your drama carefully. Anasema I just wanted to say kikweli sasa hivi umeendelea, stay bossed up, endelea kuwa kujikuza zaidi, usijiweke katika hali ya uchini. Wewe ni mtu mkubwa, jiweke katika ukubwa, uwe classy. Kwa sababu zamani walikuwa wanaishi kwenye mageto ambayo ni machafu, ulikuwa kama vile hauogi, ulikuwa unajiweka ovyo ovyo lafu. Anasema kwamba it look good. Anasema I'm proud to see a sister looking and doing better. Napenda sana kuona madada wadogo zangu wa kike unajua katika mazingira ambayo ni classic, ambayo ni mazuri. Kwa hiyo Zari the Boss Lady yeye huwa anapenda kuona mtu pia anakuwa kama vile yeye. Kwa hiyo si kwa ubaya, ila anajivunia kwa sasa amemwona kwa ameanza kuwa msafi, ameanza kuwa boss, tofauti na jinsi alivyokuwa mwanzoni. Alivyokuwa zamani alikuwa anajiachaniza sana, alikuwa anakuwa rafu, anakuwa mchafu. Kwa this time kiukweli anamsifia, umeanza kuwa mzuri, umependeza sana. Umetoka kwenye ile drama za kijinga zimepungua, alafu sasa umekuwa very class. Sasa umekuwa na ghetto, umekuwa na nyumba ambayo ni nzuri pia. Zamani ulikuwa unaishi kwenye mageto ambayo ni cheap, vyumba vya 5,000, unakuta vyumba vya 7,000, vya 15,000, umeme haupo, unatumia mshumaa, hali ni ngumu. Lakini huenda sometimes ni kwa sababu ya ugumu wa maisha. Huenda kitu ambacho unakipata alafu una jina, unaamua tu kujitoa akili, unajitoa fuse. Umeona? Kwa hiyo ndio maana alikuwa anaishi maisha yale ghetto la kawaida. Lakini kama unapata mpunga kweli, unapata pesa nyingi, halafu uishi kwenye chumba cha kawaida, kiukweli hapo inakuwa make sense. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ameweza kumkubali GIGYMONEY kwa kumtumia DM, na dada yetu GIGYMONEY akawa amepost kwenye page yake ya Instagram na kusema kwamba thanks Zari, Zari the Boss Lady, asante sana. Zari kasema nimekuwa msafi siku hizi, alafu akacheka akaweka emoji ya upendo. Zari amesema kwamba sasa hivi nimekuwa msafi, alafu akaweka emoji ya upendo. Kwa hiyo zamani alikuwa ni mchafu, alikuwa ni mtu ambaye hajielewi. Lakini sasa hivi kidogo amebadilika. Zari akasema kwamba I just my random thoughts. Soso akasema kwamba I just my random thoughts. Akasema kwamba by the way no offense, it is a compliment. Kwa hiyo manake sija akachukulia mambo ikawa kama vile tena vita, maana GIGYMONEY hachelewagi kuja kumwashia radi, mambo yakawa ni moto kweli kweli. Lakini amemwambia ukweli na GIGYMONEY naona hajapinga chochote wala hajasema chochote kibaya, amefurahia na maisha yanaendelea kama kawaida. Asema kwamba okay, anyway haina shida na tumeshajua ukweli, acha maisha yaendelee kama kawaida. Huyu asema kwamba da, mimi siwezi kuambiwa nilikuwa mchafu alafu nikakusamea hivi hivi, lazima tufikishane pabaya. Yaani mimi uniambie nilikuwa mchafu alafu nikuache? Hapana, kwa kweli utanisamee tu. Kwa nini wewe unajiona ni bora kuliko mimi, si ndio? Wasa kwamba da, yani mimi kabisa uniambie ni mchafu alafu eti nichekelee alafu niseme nikupe na asante. Ya nini kwanza hiyo asante? Ya nini mimi? Wasa kwamba mimi siwezi kukubali kabisa uniambie ni mchafu alafu eti nikuchekelee. Unaona watu wengi wanakataa. Yaani kwamba kitendo cha GIGYMONEY kusema asante Zari, Zari ameniambia mimi ni msafi sasa hivi. Watu wanasema kwamba kiukweli wao wasingeweza kukubali. Wao wasingeweza kukubali kuambia ni wachafu alafu mtu kumchekea. Lazima angemwamshia radi Zari the Boss Lady. Sasa kwamba Zari the Boss Lady anapenda watu wote waonekane smart kama yeye. Ndio maana amemshauri GIGYMONEY, amemwona GIGYMONEY asije kabadilika, ameamua kumwambia kwamba this time amebadilika na aendelee kuwa hivyo hivyo, awe msafi. Alikuwa anaishi kwenye mageto ambayo ni cheap, pesa pia alikuwa anachangia Zari the Boss Lady. Yaani mtu kuishi, hakuna mtu anayependa kuishi maisha mabaya au kuishi kwenye vyumba ambavyo ni cheap, si vyumba vya 15,000, 20,000, 30,000. Hapana, watu wanapenda kupanga kwenye apartment, nyumba nzima. Sema maisha hayo unayo, hiyo pesa unayo. Kwa ukiwa na pesa lazima utajiweka tu katika mazingira ambayo ni safi. Lakini hapa Zari the Boss Lady anakuambia kwamba GIGYMONEY alikuwa huenda alikuwa anamuona na pesa, alafu anajiweka katika mazingira ambayo ni loko. Lakini sasa hivi taratibu anamwambia kwamba umeanza kupendeza na unaonekana uko vizuri sana. Sasa bana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Weka comment yako chini sasa nayo. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo wewe unakuwa umeturn on notification. Ukienda kupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini nakuomba wewe mwanafamilia wa Together Online, usisahau kulike na comments, lakini pia kushare kama utawiwa, unaweza ukashare ili taarifa zetu ziweze kufika mbali. Tunakupenda ewe mwanafamilia wa Together Online, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi endapo Mola akijalia kupeana taarifa nyingine tena. See you once you see me kwa more info zaidi.